Anasema vitu adimu katika ndoa za siku za mwisho. Vitu adimu katika ndoa za siku za mwisho. Vitu viko vinne ambavyo ni adimu sana katika ndoa. Kila ndoa, simaanishi tu hii inayoenda kufungishwa leo ya Vedasto na Revina. Viara. Haleluya. Namaanisha ndoa zote, hata ya Bramwell na Avelina. Simameni mpunga mikono. Haleluya. Ah, bwana. Simama. Hey, punga mkono. Haleluya. Kama wewe unajua ni mwanaume na una mke wako hapa ndani leo, simama na wewe upunge mkono. Wewe ni mume na unajua kabisa jamaa yuko pale au binti yuko pale, simama. Hata kama mko mbali mbali. Eh? Yaani kama ngoja niseme hivi. Kama uko hapa ndani na mume wako yupo ndani na mke wako yupo ndani, simama. Hapo sawa. Wasindikizaji sina wasiwasi, kaeni. Sasa nimekuja kushuhudia nini hapa? Unajua ndoa huwa ninakumbushia. Yaani nitamani kila mtu aje na wanasemaga mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana. Hata babu wetu naye kasahau bwana. Hebu mliooa na kuolewa simameni. Mke hayupo lakini wewe umeoa na umeolewa, simama. Wewe umeoa na kuolewa, simama. Yaani mimi na maana yangu jamani. Ehe. Unaona sasa? Wapo karibia sawa sawa, lakini sasa kila mtu kivyake. Basi kaa mzee wangu. Haleluya. Na ndio maana naenda kusoma, naenda kusema hivyo hizo vitu adimu katika ndoa. Na nikisema katika ndoa, bila shaka inakuwa adimu pia katika kanisa. Vitu vingapi? Vinne. Vitu vingapi? Vinne. Nyie sikilizeni tu, mtanielewa. Tutaelewana tu mbele ya safari. Hata tusipoelewana mwanzo tutaelewana. Haleluya. Kitu adimu katika ndoa siku za mwisho na katika kanisa siku za mwisho, namba 1, imani. Ni nini? Imani. Tuangalie Luka sura ile ya 18 mstari wa 8. Luka sura ya 18 mstari wa ngapi? Wa 8. Hakuna mtu mwenye sauti nzuri nzuri hapa. Ngoja nisome mwenyewe. Ngoja nisome. Naona mni. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Swali la Yesu ni swali la changamoto kwa familia zote. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Yesu yuwaja na mawingu mazito, na kila jicho litamuona. Yesu anakuja upesi, lakini swali, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Imani inaanza kwenye familia. Maisha ya nini? Ya imani. Paulo anasema imani nimeilinda. Je, watoto wanajengewa imani? Je, familia inailinda imani? Je, kanisa linalinda imani? Na Yuda anasema watakatifu wamekabidhiwa imani mara hii mara moja tu. Kwa hiyo ina maana imani ilikabidhiwa Yesu alipokuja duniani. Hiyo ndio maana anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu au washikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Paulo anasema imani nimeilinda. Njia mojawapo ya kulinda imani kwa Yesu Mwenge usizimike ni maombi. Kila familia iwe na nini? Maombi ya asubuhi na ya jioni. Haleluya! Inafananishwa na mwenge. Taa ing'ae ndani, nuru ing'ae ndani nyumbani. Vedasto, hakikisha imani imelindwa. Maombi ya nyumbani yawepo, maombi ya mtu binafsi. Revina, wewe ndio kinara mwenyewe. Haleluya! Watoto wajifunze kuomba mapema. Nikakumbuka rafiki yangu mmoja huko, alikuwa mchungaji wangu, mlezi wangu, mchungaji mstaafu, lakini akaniambia yeye alisafiri. Aliposafiri basi akaja mchawi, anakuja kwenye nyumba ya mchungaji. Fika pale akaona mbona watu wapo? Akarudi tena. Kesho yake akaja, akarudi tena, akaja akakuta watu wapo, taa imewaka, wanajifunza lesoni, wanajifunza Biblia. Mpaka anampigia mchungaji, anampigia simu, mchungaji, kwani nyie hamlali? Mchungaji akasema, mama, mimi nimesafiri, niko mbali. Kumbe walikuwa wanafanya maombi ya asubuhi na maombi ya jioni. Kwa hiyo wanapoondoka kwenye nyumba yao, malaika wanaendeleza ile ibada. Saa zile za ibada zilipopangwa, wanakuwepo watu, taa zinawaka, wanaomba, wanaimba nyimbo za Kristo, wanafanya ibada. Kwa hiyo hiyo ni imani, hiyo ni nyumba yenye imani. Haleluya. Je, taa hiyo inawaka? Mwana wa Adamu atakapokuja atakuta watu wanafanya maombi, atakuta watu wa kiroho, na sio maombi tu, mkate mezani. Kule patakatifu kulikuwa na taa inawaka daima, na kulikuwa na mikate ya uonyesho. Ile ni mikate ya uonyesho kuonyesha kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno tokalo kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Haleluya. Je, umeilinda imani? Hiyo itakuwa ni kitu adimu sana siku za mwisho. Na watu wataacha mafundisho ya kweli, wataiacha imani na kusikiliza mafundisho ya nani? Ya mashetani. Mnaziona wenyewe haya mafundisho ambayo yanafundishwa huko nyumbani. Maana imeandikwa katika ukuta wako, andika katika miimo yako. Wazazi ndio wanapandikiza imani kwa watoto. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kwenye miimo yako au kwenye kuta zako kule TV inaonyesha uchawi, wewe unalinda imani au unalinda Harry Potter? Unalinda kitu kingine? Inatisha kwamba wazazi wameacha watoto wao waelewe na ulimwengu. Wao wameshindwa kazi, askari wameweka silaha chini na wamesalimu amri. Kwa kweli ule mchezo ukifika, mimi hata lesoni haingii kichwani. Kujifunza lesoni, lesoni za watoto, lesoni za wakubwa, watu wameacha kulinda imani. Itakuwa adimu sana. Heri wewe kama familia yako inalinda imani. Makesha ya asubuhi yanatengenezwa na chapishwa kwa ajili ya kufanya watoto wawe na maombi, na familia iwe na maombi, na kanisa liwe na maombi. Jambo la pili ni upendo. Jambo la pili ni nini? Upendo. Nao utaadimika. Ni bidhaa adimu. Soma katika Mathayo sura ya 24 fungu la 12. Anasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka nini? Maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Wayunani wana upendo wa aina nne. Upendo wa kwanza unaitwa upendo wa Eros, upendo wa kimahaba ambaye inaendana sana na mume na mke. Upendo wa pili unaitwa storge, upendo wa mzazi na mwanaye, storge. Wanasema uchungu wa mwana aijua nani? Mzazi. Upendo wa tatu unaitwa phileo, upendo wa ndugu, upendo wa kindugu. Wanasema damu nzito kuliko maji. Lakini upendo wa nne, upendo wa agape, ule upendo uliokomaa kabisa. Maana upendo nao unakuwa, una stage zake za kukua. Huu upendo wa agape wenyewe hauna, upendo wa agape wenyewe Hauna ubinafsi, unavumilia yote, hauhesabu mabaya, hautafuti mambo yake. Maana huu wa Eros ni erotiki. Mnagombana asubuhi, jioni mnapatana. Kwa nini? Tunahitaji fulani. Upendo la kibinafsi. Unaona? Wakikutana, yani hao wamegombana Vedasto na Levina, kuna njia ya kumaliza mapema kabla jua halijachwa. Haleluya. Kesi ziishe. Si mnaelewa maana yake? Na hiyo jioni ikizama, jua limezama na makosa ya siku hiyo yote, hesabu zimeshafutwa, tunaanza upya. Haleluya. Kesho ni asubuhi. Bwana asifiwe sana. Upendo wa nini? Wa Eros. Upendo wa mzazi, uchungu wa mzazi aijua mwana. Huo upendo unaomfanya mzazi awe tayari kuingia kwenye nyumba iliyoungua moto, apige moto akachukue mwanae, mwanangu, mwanangu. Na mtoto akipata shida, mzazi anashtuka kwa sababu utu wake wa ndani unaumia, tumbo lake linaumia, huruma. Bwana asifiwe sana. Haya, upendo wa kidugu. Anasema hivi, Masai akienda kuwinda simba, wanaendaga kuwinda, kuna hatari kubwa. Sasa kama huna ndugu yako wa damu, we usiende. Kwa sababu simba anaweza akakukamata, alafu wengine wote wakatoroka, kila mtu akaingia kivyake. Nikaambiwa kuna jamaa mmoja ametawazwa kuwa Raigwenani, yeye aliokolewa na kaka yake. Walipoenda kuua simba, simba akamkamata. Yaani kaka alivyoangalia watu wote wamekimbia, akaona simba amemlaza chini mdogo wake. Akachanganyikiwa, akamkimbilia simba. Simba akasema hii nayo sijawahi kuiona. Simba akakimbia. Haleluya. Damu ni nzito kuliko nini? Maji. Lakini upendo wa hali ya juu ni upendo wa agape, ambao ndio unasemwa hapa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Ule upendo ni una asili kwa Mungu, ni upendo wa kimungu, ni upendo ambao ulidhihirishwa na Yesu Kristo, na huo upendo anagawia kila familia kwa kadri mnavyoungana naye. Bwana asifiwe sana. Je, upendo upo kwenye familia yako? Je, upendo upo kanisani? Hata kanisani watu hawapendani. Kule duniani hatushangai wanapochukiana kwenye siasa, wanapopakana matope, chuki za majirani, chuki za nini, lakini chuki mpaka ndugu wanachukiana, mpaka ndugu wa kiroho kanisani ambao Yesu amewaunganisha, Mungu ambaye ni pendo, wanachukiana. Wapo kanisani lakini wanafanya nini? Wanachukiana. Upendo utakuwa adimu jamani. Kitu kingine ambacho kitakuwa adimu ni tumaini. Ni nini? Tumaini litakuwa adimu siku hizi za mwisho. Na ndio maana magonjwa ni mengi. Kwenye familia nyingi kuna magonjwa. Asilimia zaidi ya 70 ya magonjwa yanayotawala dunia leo ni kwa sababu ya watu kukosa tumaini. Wanapata pressure, wana stress, misongo, wana visukari, wana magonjwa ya moyo, wana matatizo lukuki. Ni kwa sababu ya kukosa nini? Tumaini. Maana tumaini halitahayarishi. Bwana asifiwe sana. Hey, Luka sura ile ya 21 mstari wa ngapi? 25. Luka 21, 25. Unasemaje? Unasema hivi: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumo wa bahari na misukosuko yake. Kuna misukosuko kila mahali, misukosuko ya kimazingira, misukosuko ya kijamii, misukosuko ya kisiasa, misukosuko ya kiroho, misukosuko ya kimwili, misukosuko ya kiakili, msongo wa kiakili, mambo mengi, mgubiko, dunia imegubikwa. Umeona? Anasema hivi, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Watu wakivunjika mioyo kwa nini? Kwa hofu. Lakini Mungu anasemaje kwa wale wenye tumaini? Wanasema hivi, basi 28, mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Watu wa Kristo wanatakiwa Wakristo wawe na matumaini. Ni watu wachache leo katika dunia wana amani.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Haleluya. Wanakuwa wametulia, hata dunia ikiwa imesukwasukwa kila mahali, kila kona, wao wana nini? Wana amani. Lakini wale wengine upande mwingine hawana raha mchana wala nini? Wala usiku. Mungu atusaidie. Tumaini. Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Haleluya. Tumaini limetoweka. Na bidhaa adimu sana tumaini. Paulo ameongelea habari za mambo haya matatu katika Wakorinto wa kwanza 13 fungu lile la 13. Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 13. Anasemaje? Bwana anasema basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Inadumu nini? Imani, tumaini na nini? Na upendo. Lakini katika haya matatu lililo kuu ni nini? Ni upendo. Kwa sababu upendo ndio unajenga imani na unajenga tumaini. Bwana asifiwe sana. Upendo ndio mkuu kati ya hayo. Lakini kuna jambo la nne ambalo nataka niweke msisitizo ili nimalizie. Tutapata hivi vitatu. Kitu ambacho kitaadimika siku za mwisho katika kizazi cha siku za mwisho ni kicho cha Mungu. Uchaji wa Mungu utafanya nini? Utatoweka. Kicho kimefanya nini? Kimetoweka. Na hii ni kwa sababu watu hawajaunganishwa kiroho na Mungu. Hawana kicho cha Mungu. Isaya anasema, Isaya 59 fungu la 2 anasema dhambi zenu zimewafarakanisha kati yenu ninyi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu watu hawana Mungu mioyoni mwao, wamekuwa kama wanyama. Wamekuwa wabaya, wakali, wakatili, waovu. Wanafanya mambo ya ajabu ambayo huwezi hata kuyasikia masikio bila masikio kuwasha. Wa Timotheo wa pili sura ya 3 anaongelea juu ya janga hili. Hili ni janga kubwa ambalo limeisibu dunia. Anasema hivi, lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Yaani mtu yuko tayari kutoa roho kwa ajili ya fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana. Yaani mtu akitukana yaani anafungulia matukano kama mvua, matusi ya ajabu ajabu. Wasiotii wazazi wao. Kizazi hiki ni wazazi wamejikuta wapo kama bata, wanashangaa. Bata vitoto vinakimbia, alafu bata anasema, "Hey, yamekuwa hivi." Yaani wazazi wanashangaa yanayofanyika kwa kizazi hiki cha leo, kizazi kinachotangulia, kizazi kikaidi kisichojizuia, kizazi cha zinaa, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda nani? Mungu. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Watu wameamua kufuata anasa wakijua kabisa wameshakorofishana na nani? Na Mungu. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hey, anasema hivi, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Wenye mfano wa nini? Wa utauwa. Wanajifanya ni Wakristo lakini kumbe ni Makristo wa uongo. Wanajifanya ni manabii kumbe ni manabii wa nini? Wa uongo. Hawana utauwa wa kweli kutoka moyoni. Hawana Yesu moyoni. Kwa hiyo kizazi kimepotoka, kizazi kimeharibika. Sasa familia yako Vedasto na wewe Revina, jitahidini familia yenu iwe familia ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Na zile familia zingine pia natoa wito. Wangapi wanasema mchungaji uniombee, natamani familia yangu vitu hivyo vitatu vipatikane, vitu vinne. Maana sema mcheni Mungu na kumtukuza. Kichwa cha Mungu kimetoweka duniani na malaika anatuambia tumche Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Nyosha mkono nikuombee. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya mchana huu na asubuhi hii. Mungu wangu, neno lako limesikika. Rejesha imani, rejesha tumaini, rejesha upendo, rejesha kicho cha Mungu, ili kila familia iwe na furaha katika uwepo wako, ili kila kanisa liwe na furaha katika uwepo wako, ili kila mwanadamu apate kuwa na furaha anapokutanguliza katika maisha, na wewe ututangulize katika ufalme wako wa milele. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amina.